Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sara wa kwake Simba Ramasimba. Sara wa Nenda Kamwambie Beyonce ambaye alimtesa Diamond Platnumz enzi na enzi. Hadi asivyo bwana Diamond Platnumz anakuambia kwamba hajapata kupenda mwanamke kama ambavyo alimpenda Sara. Hajapata kuzama kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa upendo wa dhati kama ambavyo alimpenda mwanadada Sara. Kwa hivyo Sara ni ndo mwanamke pekee ambaye aliiteka na kuikamata vizuri roho ya kwake Simba la Masimba. So yuko hapa bwana, anajivunia kweli kweli kuwa Mswahili na kuishi Uswahilini.
Nywele umeziona? Yaani sina dalili yoyote ya uzungu na uzungu siupendi.
So nitakuwekea hiyo video utaiangalia yote. Alafu nitakusomea hapa maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona nasema nini.
Nywele umeziona? Yaani sina dalili yoyote ya uzungu na uzungu siupendi. Baki na wewe. Mimi Mswahili biki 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 na bekero. Nilikuwa napiga picha zangu za sikukuu Manzese darajani. Oh, wauliza mtu Manzese sikukuu yetu umechezea wapi? Mwisho hoteli. Sasa mimi uje kuniambia na uzungu sijui unautoa wapi mimi? Eh? Haya wewe na uzungu wako, passport yako na milioni ngapi hadi sasa hivi? Nywele umeziona? Yaani sina dalili yoyote ya uzungu na uzungu siupendi. Baki na wewe. Mimi Mswahili biki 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 na bekero. Nilikuwa napiga picha zangu za sikukuu Manzese darajani. Oh, wauliza mtu Manzese sikukuu yetu umechezea wapi? Mwisho hoteli. Sasa mimi uje kuniambia na uzungu sijui unautoa wapi mimi? Eh? Haya wewe na uzungu wako, passport yako na milioni ngapi hadi sasa hivi?
Sara ni anajikubali kweli kweli, anasema watoto wa Uswahilini wanaita tuliokataa uzungu, watoto wa Uswahilini na waita, okay, watoto wa Uswahilini na waita tulioukataa uzungu, watoto wa Manzese, watoto wa Magomeni. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nywele zimewakilisha vyema tu. Huyu akaja akasema kwamba dadangu wewe Sara Sudi, anasema watoto wa Magomeni Mwembe Chai. So hawa ni ndugu zake Sara. Wanasema Sara Sudi mtoto watoto wa Magomeni Mwembe Chai ni hatari kweli kweli, wanajikubali watoto wa Uswahilini. Huyu akaja akasema pia kwamba dadangu wewe Sara, okay, kwa sababu kwamba Sara ukisuka unapendeza sana, kwa sababu kwamba safi, achana na wafeki maisha. Anasema mafanikio kidogo tu wanaanza kuongea Kiingereza chao cha of course yes mara no, yani mtihani kweli kweli. Lakini Sara wewe uko vizuri kweli kweli, ufeki maisha. Mwingine pia akaja akasema watoto wa Manzese, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema Sara wewe ni mrembo sana Sara, mrudia Nasibu tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba wewe, anasema kwamba unasuka hivyo, huo unasuka hivyo hivyo maana unapendeza sana. Yes, so watu wanamkubana, wamekubali msuko wa mwanadada Sara, wanamwambia awe anasuka hivyo hivyo basi atakuwa anapendeza sana, anaonekana vizuri, kana mrembo kweli kweli. Haya, sijui wanasemaje, lakini au anyoe kama kina Kajala, kina Paula, kina Faima, au anyoe awe hivyo, au aendelee kusuka au avae mawigi. Kipi ambacho unaona akiona akikipiga mwanadada Sara basi kinamkaa. Yakaja akasema kuda da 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 dek. Mwingine pia akaja akasema Mswahili Mswahili mpure. Mswahili, okay, anamaanisha Mswahili pure. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ndo hapo sasa kwamba tupo watoto wa Uswahilini wanajikubali kweli kweli, wana miguu za kuku, tumbo na vichwa. Mwingine pia akaja akasema watoto wa Uswahilini tupo tunajikubali. Mwingine pia akaja akasema kwamba toka Diamond Platnumz za kutambulisha basi hatulali kabisa siku hizi. Huyu akaja akasema tupo na wewe mpaka uwe star. Huyu akaja akasema pia kwamba tujuane hapo wote watoto wa Moshi Hoteli. Tujuane hapo okay, anamaanisha kwamba tujuane hapo watoto wote wa Moshi Hoteli. Huyu anajiita ni Halima Ni Hanifa, okay, Hanifa Twaha ni mtoto wa Moshi Hotel. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema woyo, kwa sababu kwamba ukisuka hivyo basi unakuwa unapendeza sana, kwa sababu kwamba siku zote wewe ni mrembo sana dada Sara, kwa sababu kwamba usisahau watoto wa Tabata. Huyu akaja akasema usisahau pia watoto wa Mbagala na Buza. Anasema tuko hapa na tunatamba na wala hatuogope chochote kile. Watoto wa Tabata, Mbagala, Buza, Kijitonyama, Magomeni, Mwembe Chai, lakini pia watoto wa Manzese. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema baby you're so pretty. Mwingine pia akaja akasema kwamba ungetulia na Diamond Platnumz kipindi hiko, sasa hivi ungelikuwa zako safini unakura maisha. Wanasema kwamba ya Mungu ni mengi na wenda angetulia naye, wenda Diamond Platnumz asingelikuwa star kama ambavyo tunamuona kwa sasa, na yes, yani kila kitu kingebadilika. Kwa hivyo maisha lazima yaende vile ambavyo yalipangwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kiboko ya Simba. Huyu akaja akasema cute girl. Na unaambiwa bwana, kipindi huyu mwanadada Sara yuko kibinti binti, alikuwa anamtesa kweli Diamond Platnumz mpaka nalia. Kwa hivyo simuona sasa hivi labda umri umeenda na nini, ukamwona ni chombo ambayo ni ya kawaida kawaida. Hii chombo ilikuwa ni chombo kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba guu guu tu mashallah. Huyu akaja akaweka emoji ya love, mwingine akaja akaweka emoji moto, mwingine akaja akasema wow, mwingine akaja akaweka emoji ya moto pia. Mwingine pia akaja akasema Sara na guu la mwana ukome, akasema du. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema you are all beautiful.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.